Jeshi la polisi nchini limewataka watu wenye taarifa tofauti na si za uzushi na uongo kuhusu ajali ya mpiga picha wa mtandao wa Millard Ayo na Ayo TV Noeli Mwingila maarufu Zuchy wazifikishe kwa viongozi ili hatua zichukuliwe na sio taarifa za uzushi zinazosambaa mitandaoni. Polisi wamesema miongoni mwa taarifa za uzushi zinazosambaa mitandaoni ni zile zenye kichwa cha habari shuhuda ambazo zinaeleza kuwa Zuchy kapata ajali na boda hit and run mbele ya mataa ya Masana kama mita 100 hivi toka saa 8 usiku. Dereva wa boda akapelekwa hospitali. Umoja wa bodaboda wamekaa na mwili wa barabarani pale wakiita polisi kisingizio gari halina mafuta. Kweli jambo hili sio la kweli. Pia taarifa hiyo inaeleza bodaboda walikaa na mwili hadi wakafunga barabara ili kushinikiza polisi waitwe. Polisi wamesema usahihi wa tukio hilo ni kuwa tukio hilo liliripotiwa saa 10:12 alfajiri kuwa kuna ajali imetokea eneo la Mbezi Makonde. Baada ya kupokea taarifa hiyo, maafisa na askari waliokuwa kwenye majukumu katika mkesha wa tamasha la shangwe la utawala lililokuwa likifanyika eneo la Tanganyika Packers waliondoka wakiwa na gari ya polisi kuelekea eneo la tukio na kuchukua mwili wa marehemu na kupeleka hospitali ya Mwananyamala kwa taratibu zingine za kisheria. Taarifa ya polisi inaeleza kuwa katika uchunguzi umebainika marehemu alipata ajali na pikipiki aliyokuwa amepanda yenye namba MC 436 CMU iliyokuwa ikiendeshwa na dereva ambaye alipata majeraha na anaendelea na matibabu hospitalini. Hivyo mara baada ya taarifa ya tukio hilo kutolewa na kupokelewa, maafisa na askari polisi walifika kwenye eneo la tukio kwa wakati na kutekeleza yale yanayopaswa kutekelezwa kwenye eneo la ajali. Tunawashukuru bodaboda wa eneo hilo wanaojali utu wa binadamu kwa kuzuia magari yasimkanyage marehemu, imesema taarifa hiyo ya jeshi la polisi. Yapi maoni yako katika hili? Jeshi la polisi lilifika kwa wakati licha ya zile taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa mbaya. Una maoni gani katika hili, watu kusambaza taarifa mbaya kulihusu jeshi la polisi, jambo ambalo linaweza kuondoa amani ya wananchi hapa Tanzania? Tuandikie moja kwa moja kupitia hapa. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf. Usisahau sisi tunaitwa VOT Media, tunapatikana hapa Nyegezi jijini Mwanza, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, kituo kinaitwa Rose. Fika hapa ili uweze kurekodi muziki, lakini kufanya kazi za kimidia na sisi. Naitwa Mohamed bin Yusuf, chao na bye bye kwa sasa. RIP mpiga picha wa Millard Ayo.